Let's get it, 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 let's get it. Ebana, mambo ni aje? Mambo ni vipi? Mzuka wa kutosha kama kawa kama dawa. One more time tumekutana tena hapa hapa katika peji yetu ya AFM Radio TZ kwa ajili ya kupeana infos tofauti tofauti ambazo zimehappen ndani ya 255 Boundaries and beyond 255 Boundaries. Guess what? Mimi naitwa Fem_TZ. Trending story ambayo imetake over all over the world ni kuhusiana na rapper Kendrick Lamar ambaye ameachia albamu yake ya sita inayokwenda kwa jina la GNX iliyo na mikwaju takribani 12. Sasa kuna vitu tofauti tofauti ambavyo pengine labda kwa namna moja ama nyingine unaweza ukawa hauvifahamu kuhusiana na hii albamu ya GNX kutoka kwake Kendrick Lamar. Kwanza kabisa ni kupitishe kwa haraka haraka kwenye baadhi ya track ambazo mwamba ameziachia kutoka kwenye albamu hiyo. Chuma cha kwanza kabisa kinaitwa West Out Murals, chuma cha pili Squabble Up, chuma cha tatu kinakwenda kwa jina la Luther, chuma cha nne kinaitwa Man at the Garden, chuma cha tano Hey Now, chuma cha sita kinakwenda kwa jina la Reincarnated, chuma cha saba TV Off, chuma cha nane Dodger the Blue, chuma cha tisa Peekaboo, chuma cha 10 Heart Part 6, chuma cha 11 GNX kikiwa kimebeba jina la album. Sasa unaambiwa rapper Kendrick Lamar amewashangaza mashabiki wake siku ya Novemba 22 mwaka huu hapa wa 2024 mara baada ya kuachia albamu yake hiyo inayokwenda kwa jina la GNX. Na kama ulikuwa haufahamu, GNX ni jina la aina ya gari ambayo ni gari ya kwanza kabisa kutengenezwa nchini Marekani na ni gari ngumu kuwahi kutokea duniani. Na tukizungumzia GNX sasa hivi ni moja kati ya gari bora na zenye spidi kuliko gari yoyote ile duniani. Unaambiwa imetake over ama imeipindua gari aina ya Ferrari. Sasa tarehe 22 ya mwezi wa 11 ni tarehe ambayo ina historia ya kuhuzunisha kabisa katika taifa la Marekani, ambapo John Frank Kennedy ambaye alikuwa ni rais wa zamani wa Marekani aliuawa siku hiyo kwa shambulio la risasi. Na tukirudi kwa upande wa rapa Kendrick Lamar, Novemba hiyo hiyo 22 alipata nafasi ya kuachia albamu yake ya sita inayokwenda kwa jina la GNX. Sijui unanielewa, lakini tukirudi katika jina la album GNX ambayo imebeba jina la gari maarufu kabisa na gari ya kwanza kutengenezwa nchini Marekani, ilizinduliwa na kutolewa rasmi mwaka 1987. Na kama ulikuwa haufahamu, mwaka huo huo wa 1987 ndio mwaka ambao mwamba Kendrick Lamar alizaliwa na kuja duniani. So kama ulikuwa haufahamu, hizo ndo facts ambazo zinatoka kwenye album ya kwake rapper mkali kutokea West Coast Side, namzungumzia Kendrick Lamar ambaye mwaka 2025 tunakwenda kuishuhudia performance kali kabisa, naweza kusema kuwahi kutokea katika tamasha la Super Bowl half time show. Myself and I naweza kusema this time around ni muda wa West Coast kwenye gemu ya hip to hip hop duniani kote. Mimi naitwa Fam, hii ni AFM Radio TZ. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates ambazo tunakuwekea hapa hapa.